Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC imetangaza kuanza kwa uandikishaji wa wapiga kura wapya katika daftari la kudumu la wapiga kura katika uchaguzi mkuu 2025 kuanzia tarehe 2 Disemba 2023 katika wilaya zote za Unguja na Pemba.
Akitoa taarifa hiyo kwa wadau wa uchaguzi na waandishi wa habari huko Makonyo kisiwani Pemba, mwenyekiti wa tume hiyo Mheshimiwa Jaji George Joseph Kazi amesema jumla ya wapiga kura 162,606 wanatarajia kuandikishwa katika daftari hilo. Amesema zoezi hilo linawahusisha wale wote ambao tayari wametimiza umri wa kupiga kura kwa mujibu wa sheria pamoja na wale wote ambao kwa sababu mbalimbali hawakuweza kuhakikiwa katika daftari la kudumu la wapiga kura katika mwaka 2020.
Zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wapya litafanyika kwa muda wa siku 3 kwa kila kituo kilichopangwa na Tume. Vituo vya uandikishaji wa wapiga kura vitafunguliwa saa 2 asubuhi na vitafungwa saa 10 jioni. Tume inatoa wito kwa wananchi waliotimiza sifa za kuandikishwa kujitokeza katika vituo vitakavyotangazwa na Tume katika sheria zao ili waweze kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2025.
Mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Thabit Idarus Faina amesema kila mtu ambaye ataomba kuandikishwa atawasilisha kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi kwa karani wa uandikishaji ili kuhakiki taarifa za mwombaji huyo.
Kwa hiyo jumla tuna sheria 388, lakini tuna vituo ambavyo vitaandikisha ni 406, kwa maana kuna baadhi ya maeneo tumetengeneza extension kwa lengo la kuwapelekea kituo karibu wananchi katika maeneo hayo kutokana na eneo lake jiografia lilivyokaa.
Naye mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria Maulid Ame Mohamed amesema tume ya uchaguzi imeweka sheria na utaratibu mzuri wa kujiandikisha na kupata haki ya kupiga kura, hivyo ni vyema kuzifuata taratibu na sheria hizo ili wananchi waweze kupiga kura katika hali ya salama na amani hapo muda utakapowadia.
Endapo itatokea mtu yoyote ambaye ameshaandikisha kwa mpiga kura na anacho kitambulisho ya kupiga kura cha eneo ambalo la uchaguzi ameandikishwa, mtu huyo akigundua kutokana na ukaguzi ambao umefanywa chini ya kifungu cha 23 cha sheria kwamba jina lake halimo katika daftari la wapiga kura la eneo hilo, basi mtu huyo kwa mujibu wa sheria anaweza kuomba kwa mkurugenzi wa uchaguzi kuingiza jina lake katika daftari.
Akifunga mkutano huo,